Tuongee kidogo kuhusu huyu Yesu. Haleluya. Huyu Yesu, kuna nabii mmoja alimuona kwa maono, nabii anaitwa Isaya. Sasa wakati alizaliwa alikuwa anaitwa Yesu. Yohana Mbatizaji alipombatiza akawa anointed, akaitwa the Christ. Haleluya. So ukisema Yesu Kristo unamaanisha the anointed one. Haleluya. So kuna Yesu wengi. There are so many Jesus, but only one Christ, the anointed one. Amen.
Amen.
So tunaweza kusoma maandiko. Tutasoma maandiko katika Isaya. Isaya 61, nitasoma kwa Kiswahili. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pa kale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi, na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Bali nyinyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha mtaifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivu na uovu. Nami nitawalipa malipo katika kweli. Nitaagana nao agano la milele, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watawakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Nitafurahi sana katika Bwana, Nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Maana kama nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani ioteshao vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Haleluya.
Amen.
Isaya anasema Bwana ametia Yesu mafuta, yaani amekuwa anointed, amepakwa. Haleluya. Kuleta vitu vinaitwa exchange. Sema exchange. Sasa leo tuko katika kitu inaitwa exchange. Beauty for ashes, yani una exchange. Haleluya. Beauty for ashes. Unapeana majivu, unapewa beauty. Haleluya. Mourning for joy, unaleta maombolezo, unapewa furaha. Haleluya.
Amen.
Unapeana udhaifu, unapewa ujasiri ama nguvu. Haleluya.
Amen.
Unapeana manunguniko, unapewa maombi. Instead of murmuring, complaining and grumbling and squabbling and unapewa nini? Maombi. Haleluya. Sasa kutakuwa hakuna time ya kusema imekuwa wamefanya na wakafanya, ni maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So ni exchange, tumekuja for exchange, na muda tutakapokuwa mahali hapa, Yesu hivyo ndio atakavyofanya. Anaitwa the anointed one. Nasikia anasema atajenga mahali palipobomoka bomoka, mizabibu yetu itashughulikiwa, mashamba yetu, miji iliyoachwa kama ukiwa, ama miji iliyoachwa tu, yani maporomo, yani mahame itamilikiwa tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yani hiyo Mungu anataka kusema nini? Anataka ku restore hope where there is hopelessness. Hallelujah.
Amen.
God is a God of restoration. Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Sema Mungu wa urejesho.
Mungu wa urejesho.
Ni kitu gani kilichoibiwa? Kama vile neno la Mungu linasema katika Joeli, vilivyoliwa na tunundu, parare, nzige, madumadu, Mungu atavirejesha. Sasa huu ni wakati wa urejesho, lakini ni sisi tuweze kudiscern the times and the seasons. Hallelujah.
Amen.
Tujue kubainisha majira na wakati. Mungu yuko pale pale in the business of restoration. Ni anahitaji our cooperation. Sema anahitaji, he needs my cooperation.
He needs my cooperation.
He needs you to cooperate.
He needs me to cooperate.
Na wakati Mungu unapocooperate na Mungu, anafanya mambo. Anafanya mambo. God is not a gate crasher. Mungu haji ku gate crash ama kubumburuka tu mahali hajaalikwa. Yeye ni gentleman. Biblia inasema tazama nasimama mlangoni na bisha. Hasemi nasimama mlangoni na upiga mateke na upasua na ingia kwa kifua. Anasema natazama nasimama mlangoni na bisha. Ni ma gentlemen huwa wanabisha. Hallelujah.
Amen.
And then una knock and wait. Atakayenifungulia nitaingia. Nitakaa pamoja naye, nitakula na yeye. Hallelujah.
Amen.
Tazama nabisha mlangoni. Is that not in your Bible? Tazama nabisha mlangoni. Nasimama mlangoni nabisha. Yeye akija akikuta mlango anasimama na kubisha. Sasa kuna mambo Mungu anangojea your affirmation. Amesimama pale mlangoni anabisha, anangojea your go ahead. Anangojea uitikie. Amen.
Amen.
Why? Kwa nini? Ndio ukifanyiwa usijipige kifua. Ndio usiseme hao wengine ni wamezembea ndio hawajafanikiwa. Utasema were it not for God. Hallelujah. Hapo utapata roho ya unyenyekevu, useme kama si Mungu. Utapata ushuhuda, utatia mtu mwingine moyo, umwambie kama si Mungu. Utasema ati ni vile niko na, ni mimi ni mjanja, ni vile mimi ni mwerevu. Utasema ni vile mimi nimechanuka ama mimi niko macho macho. Hallelujah.
Amen.
Yani the credit will go to God. Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu yeye anasema he will not share his glory with men. Yeye Mungu hakuna siku ataushiriki utukufu wake na mwanadamu. Hallelujah.
Amen.
Wanadamu wasimame pale wanakusifu, wanakusifu, wanakupea hongera, wanakucompliment. Na tusipokuwa complimented we get annoyed. Hawako ni compliment vile nime turn out. Hata hakuna mtu anasema oh, you are smart. Hallelujah. Hata in case wakisema waambie for the glory of God, to the glory of God. Hallelujah.
Amen.
That is just in case hawatasema, you will not get offended. Hallelujah.
Amen.
In case hautakuwa complimented, you will not get offended. Kwa sababu unajua it all is for the glory of God. Lakini wakati wata compliment, utasema the glory is to God. It is God who deserves the glory. Hallelujah. We don't take the glory. Mungu ndiye anachukua utukufu. Mungu ndiye anatukuzwa. So nataka kusema nini? Nilikuwa nataka kusema kwamba ni Mungu wa urejesho, ni Mungu ana mpango mwema. Na kwa nini niseme hivyo? Hebu tusome, mtu mmoja atufungulie Psalms 30 verse 5. Zaburi 30 verse 5. Kwa Kiswahili mmoja wetu atusomee.
Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha.
Huenda kilio, mourning may tarry. Mourning yani kilio ama kuomboleza. Mourning, kuomboleza, si ndio? Kilio may tarry, may endure for a night, but joy comes in the morning. Thank God for there is a morning. Hata this today, leo siku ilianza na morning. So kuna mambo mengi tu yameendelea usiku. Usiku wako inaweza kuwa ni tangu ulizaliwa. Usiku wako unaweza kuwa ni tangu umekuwa mtu mkubwa, ama kuna mambo umepitia pitia, huo ni usiku wako. Lakini shukuru Mungu kwa sababu kuna nini? Kuna asubuhi. Hii ni asubuhi. Tumekuwa labda tuko kwa mambo mbalimbali na kukimbizana na shughuli mbalimbali, tukakosa nafasi ya kuomba. Huo unaweza kuwa ni usiku wa aina yake. Yaani kutokuomba, huo ni usiku wa aina yake. Kukimbizana na mambo ya hapa na pale na kufix mambo huku na kule, huenda ukawa ni usiku wa aina yake. Usiku si usiku tu giza liingie, lakini kuna mambo unaweza pitia yawe kwako ni kama usiku. Kwa sababu gani ya usiku? Usiku watu walipolala, mwizi mahali kulipandwa ngano na yeye akaenda akapanda magugu. Kwa hivyo kuna mambo mengi huendelea nini? Usiku. Haleluya. Na wakati ule tulikuwa hatujakuja kwa maombi, kuna mambo mengi yaliendelea.
Haleluya. Na imeenda tukayahesabu kama ni usiku. Lakini tulipogundua, tulipojitambua, hii ni asubuhi ambaye Mungu ameifanya, na furaha huja asubuhi. Asante kwa Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu wa opportunity, ama Mungu wa nafasi ya pili. God is a God of a second chance. Hallelujah.
Amen.
Oh, thank God. The goodness of our God is that He is the God of a second chance. Yeye ni Mungu wa nafasi ya pili, ametupa nafasi nyingine, ametujalia tuweze kuja mbele zake kwa maombi, tuweze kusikia neno lake na ahadi zake, ya kwamba ana mpango mema kuhusu maisha ya kila mmoja. Haleluya.
Amen.
Anataka kufanya kitu inaitwa exchange. Haleluya. Exchange. Kama ni udhaifu na maradhi tuyalete kwake, naye turudi na uzima na uhai. Kama ni mambo ya kufinyiliwa na vitu kama hizo, udhaifu na unyonge wa kila namna na maonevu ya kila namna, tulete kwake, tulete mashtaka. Anasema tulete mashtaka. Andika Isaiah 43:26. Isaiah 43:26, andika. Anasema kwamba njoo tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Njoo tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Bwana asifiwe sana. So Mungu yuko pale, yeye ako na kitu inaitwa invitation. Sema invitation, mwaliko.
Amen.
Sema mwaliko.
Mwaliko.
Mungu ako pale wakati wote anatupatia mwaliko. Ni sisi tuitikie ule mwaliko. Mtu anaweza kuwapenda sana, awalike harusini, awatumie beautiful invitation card, anangojea muweze kunifanya nini? Kuhudhuria harusi. Na katika matayarisho ya harusi amechinja vinono vinono, ameandaa vizuri na ametayarisha mavazi mazuri kwa ajili ya sherehe. Bwana sio sana.
Amen.
Sasa inakuwa ni juu ya wale walioalikwa. Na sasa Mungu yuko pale siku zote anatualika twende kwake. Mambo mazuri mazuri yanapatikana kwake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Always Mungu yuko pale. He is waiting on us. He is looking unto us ili akapate mtu wa kupatana na yeye. Haleluya.
Amen.
Mungu anatafuta mmoja asimame kwa pengo. One who will stand in the gap on behalf. Are you ready?
Yes.
Who is ready? Usimame on the gap on behalf. Wewe ukiwa umepatikana, wewe tu ambaye umepatikana leo. Haleluya.
Amen.
Wewe na mimi wale tumepatikana. Sasa sisi ndio Mungu is counting on us, anatutarajia ama he is counting on us ya kwamba tukaweze kusimama kwa pengo. Kama ni kwa niaba ya vijana, simama kwa pengo kwa niaba ya jamii, simama kwa pengo kwa niaba ya watoto, kwa niaba ya kina mama, kwa niaba ya watumishi, kusimama kwa pengo. Haleluya.
Amen.
Kwa niaba ya familia zetu. Mungu anatafuta mmoja tu. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe ndio umepatikana. You never know. Ambia mwenzako huenda usijue. You may never know.
Amen.
Huenda usijue, lakini Mungu anakutarajia na kutegemea. Lakini now that you know, sasa umejua ya kwamba Mungu is so much counting on us. Anajali siku hii ambayo tumeitenga, ameandaa hii siku, ametayarisha makusudi yake, atimize makusudi mema. Haleluya.
Amen.
Ni sisi tujue tu majira Na Yesu anauliza, wakati wa wanafunzi waliuliza Yesu swali, naye akauliza swali. Wajua Yesu mara nyingi hakukimbilia kujibu swali. Akiulizwa swali naye anauliza swali. Anauliza ufalme wako utakuja lini? Anamwambia, na nyinyi watu si mnajua kusoma majira, mkiona miti fulani fulani ya kireti ikianza kutoa maua maua na majani, na ni wakati wa ukame, kumekauka, na miti fulani inaanza kutoa majani tena ya green na maua tena ya kupendeza na kujanyesha. Hamuoni hizo dalili za mvua na mnajua kusoma majira? Ama mkiona ndege wanaimba imba wanarukaruka, ndege asubuhi wanapiga kelele wakipita wakirukaruka. Haleluya.
Amen.
So na sisi pia tumesikia harufu ya baraka, tumekuja. Haleluya.
Amen.
Tumesikia baraka ya maombi, tumeitikia wito. Mungu yeye anafanya na watu ambaye wako fat. God works with fat people. Hebu jiangalie. Jiangalie. God works with fat. Hebu jiangalie, are you fat? Is God working with you? God works with fat people. Those that are faithful, available and trustworthy. F for faithful. A for available. T for trustworthy. God works with fat people. Si wewe umekuja, you are fat. Yaani kiroho. Wewe umenona kiroho. Faithful, mwaminifu. Available, umepatikana. Trustworthy, yani umeaminiwa. Mungu anakuamini. Yani he is trusting you for he has entrusted you with little and you have been faithful with that little. No wonder he will trust you with much. Whoever is faithful with little, he will be trusted with much. Sasa tuliposikia kwamba tuje maombi, tuliamini hata tukiwa hatujui what happens next. Yani tuliitikia tu, yes, tu as simple. Yani tuliitikia maombi tu, acha tuende. Ni shughuli tu, tutavunja shughuli zetu. Ni fair tu, nitatafuta answer. As simple as that. It sounds so simple. Lakini Mungu is counting on every detail. Hallelujah.
Amen.
Ni kujikana, ni kujikana. Ni kujinyima hata kukula. Ni kujinyima hata usingizi. Hata I'm ready, hata nikose huo usingizi. Ni kujinyima chakula, hata wacha nipitie ni Mungu atende vile anataka. Hallelujah. Na Mungu sasa with that simplicity ama with that humility, Mungu anatenda maajabu. Nitauliza swali, what is the way going up? Wacha niulize, which is the way going up? Ni njia iko wapi ya kwenda juu? Which is the way going up? Sinaweza uliza which is the way going to ndani. Sasa wacha niulize, which is the way going up? The way going up is by going down on your knees. Ukitaka kwenda juu, njia utakayopitia ni kwenda chini kwa magoti. The route, the way to go up. Nataka kuinuka kiroho, nataka kuinuka kibaraka, nataka kuinuka kimafanikio. Which is the way to go up? Is by the way going up is by going down. Down on your knees kuomba, down on your knees kunyenyekea, down on your knees kuita Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen. Na Mungu atatutendea mema.